Vyama vinane vya siasa kati ya vyama 14 visiwani Zanzibar vimethibitisha kushiriki katika uchaguzi wa marudio utakaofanyika visiwani humo tarehe 20 Machi mwaka huu. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha amesema pamoja na uthibitisho huo vyama vyote 14 vina sifa za kushiriki kwa kuwa hadi sasa hakuna chama kilichoiandikia tume barua ya kufuta udhamini wa wagombea wake katika uchaguzi huo. Mwandishi wetu Kulthum Ali ameandaa taarifa ifuatayo kutoka huko Zanzibar.
Akitoa taarifa hiyo kwa umma mjini Unguja, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jecha Salim Jecha amesema Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeshafanya uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yote ya uchaguzi 54, upangaji wa vifaa na vituo vya uchaguzi, hali kadhalika na kuendelea kufanya mawasiliano na vyama vya siasa na wagombea. Pia imeweza kukamilisha uchapishaji na uandikaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, utoaji wa mafunzo kwa watendaji, usambazaji wa vifaa sambamba na uchapishaji wa karatasi za kura.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tayari imekamilisha kazi ya uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo kwa wilaya zote 11 na hivi sasa inaendelea na kazi ya usaili wa wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo kwa majimbo yote 54 ya Unguja na Pemba. Kazi ya usaili wa watendaji hao kwa wilaya za Unguja na Pemba imekamilika tarehe 19 Februari 2016. Aidha, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tayari imetoa matangazo ya kuwapata wakuu wa vituo vya kupiga kura wa vituo vyote 1580 vya kupiga kura.
Na katika taarifa hii pia hakusita kutoa ufafanuzi kwa umma juu ya ushiriki wa vyama vya siasa vilivyoweza kusimamisha wagombea urais.
Mpaka tunawasilisha taarifa hii, hakuna chama hata kimoja kati ya vyama ambavyo vimejinadi kuwa havitashiriki katika uchaguzi kilichoiandikia tume kuwa kimefuta udhamini wa wagombea wake kushiriki katika uchaguzi. Aidha, hakuna mgombea hata mmoja iliwasilisha barua tume inaonyesha kuwa wadhamini wake wamejitoa kumdhamini kugombea katika nafasi waliomdhamini kugombea.
Mpaka sasa vyama vilivyoweza kuthibitisha ushiriki wao wa nafasi ya urais ni pamoja na Tadea, ACT Wazalendo, ADC, CCM, CCK, AFP, SAU na TLP. Huku vyama sita vilivyoweza kutangaza kutoshiriki uchaguzi huo ni pamoja na chama cha Wananchi CUF, Chauma, Demokrasia Makini, Jahazi Asilia, Democratic Party na NRA.
Kilichobaki hivi sasa kwa wananchi wa Zanzibar hujitokeza kwa wingi tarehe 20 ya Machi ya mwaka huu huenda kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba ya kuchagua viongozi katika ngazi ya urais, uwakilishi, hali kadhalika na udiwani. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.